Nawatahadharisha sana Wapemba wenzangu wasikubali kuwa mbuzi wa kafara, kwa sababu maneno yote ambayo kuwa Othman Masoud ameyazungumza ni ya uongo. Aliwaambia kwamba hakutokuwa na kura ya mapema, leo kura ya mapema ipo. Mnamwaminije mtu kama huyo wakati alihakikisha kwamba hakutokuwa na kura mapema, na bado anasisitiza kwamba tutahakikisha kwamba kura hii na mambo haya ya kijinga kijinga hatutokubali mara hii? Haya ni mambo, kuna tofauti gani maneno aliyozungumza Tundu Lissu ya kusema tutakinukisha na tutahakikisha kwamba hakuna uchaguzi, lakini tukifanya hivyo ni uhaini, tutakamatwa, clip zake ziko. Kuna tofauti gani na haya anayozungumza Othman Masoud kusema kwamba wajitayarishe na kukusanya mifuko kwa ajili ya kubebea maiti kwa sababu masanduku yatakuwa hayatoshi? Kuna tofauti gani anayozungumza Tundu Lissu? Haya ni mambo ambayo kuwa tusingojee ushahidi kamili, kwa sababu kuna wengine tabia yao hata jambo akaliona anakuambia tunangojea ushahidi kamili. Sasa ikiwa tunangojea watu wauliwe, watu wafe, ndio tuweze kuchukua hatua, kwa kweli hii tunaitahadharisha serikali namna tunapokwenda. Kwa kweli kuna hatari uchaguzi wetu ukavurugwa na watu wenye kauli kama hizi. Tunaamini, tunawaambia Watanzania, Wazanzibari, msikubali kuchochewa kuingia katika vurugu. Nenda kapige kura yako. Ukimaliza kupiga kura yako, rudi nyumbani kama sheria zilivyo. Kama ikiwa mwakilishi, diwani au mbunge, chaguzi haikuwa nzuri, unachotakiwa ufanye wewe ni kwenda mahakamani, licha ya kwamba una mawakala wako pale, watatoa taarifa, kuna fomu za pingamizi za malalamiko, matokeo yake utakwenda mahakamani, sheria ipo ya kufanya hivyo. Lakini leo unapoanza kumshawishi mtu achukue sheria mikononi mwake, wakati wewe mwenyewe ni mtu ambaye kwa umeshiriki kutunga sheria hizi, ni jambo la kusikitisha sana. Na tunaamini kwamba vyombo vya dola, vyombo vinavyoshughulikiana na